Tarehe 29 mwezi Oktoba nchi yetu imeingia katika vurugu. Watu tuliokuwa tuna amani na umoja, hatubaguani. Umoja wetu ulitikiswa siku hiyo. Haikuishia hapo. Walioongoza tunaambiwa walikuwa ni vijana wetu, watoto ambao wanatoka katika matumbo yetu, wanaishi na sisi wazee, wakapigana, wakapambana na polisi. Maelezo mnayajua huko mitaani, mengi mengi hatujajua. Wakachoma nyumba na nini. Dar es Salaam ninyi mliko hapa, mliamrishwa na sisi baadaye tukaambiwa huko nje mkae ndani. Watu milioni 5 point something mliambiwa mkae ndani na mlikaa ndani. Sisi huko nje na sisi tulifungiwa ndani, tuliambiwa tukae. Lakini wengine tuliletewa taarifa, mimi ni mmoja, nyumba yako tunakuja kuchoma, kwa hiyo naenda ujifiche mahala. Nikasema mimi sijatoka nyumbani kwangu, vijana hao watanikuta hapa. Wakanibembeleza, we watu wa usalama, mnataka kunipeleka wapi? Na mimi nashuhudia kidogo, mnataka kunipeleka wapi? Kwenda kukuficha na nani na wengine wakina nani, VIP ni wakina nani mkoa wa Mara huko. Nikakataa waende kunificha, labda hao wanaonificha nao ndio wananimaliza huko, siendi. Nikamwambia jamani, mimi baadaye nitatii mlichosema, lakini nitajificha mwenyewe. Kwa hiyo nishuhudie na mimi nilijificha peke yangu, lakini sikumwambia mtu nakwenda, hata mke wangu sikumwambia. Mke wangu nilikwenda naye. Wengine wote ndugu zangu wakawa nalia tu na nini, sikwambia. Nimeambiwa nyumba inakuja kuchomwa. Bunda pale ya ndugu Wasira ilichomwa. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ilichomwa. Bunda pale ofisi ya TRA ilichomwa. Na zingine mnajua jua hivyo. Kwa hiyo ilikuwa fujo namna hiyo.